Mwenyekiti wa bodi na wajumbe wote mliohudhuria, serikali inatambua kuwa chuo cha kodi ni chuo chenye fursa ya kipekee nchini katika kutoa mafunzo ya forodha na kodi yenye uhalisia wa kiutendaji. Nina taarifa kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki imechagua chuo hiki cha kwetu kuwa kituo chake cha umahiri katika mafunzo ya forodha, yaani Center of Excellence, kwa jumuiya hiyo yote, na mchakato huo unaendelea. Naipongeza sana mamlaka na uongozi wa chuo kwa kufikia viwango hivyo. Hongereni sana. Hii ina maana kuwa chuo hiki kina umuhimu na wajibu wa kipekee katika kuhakikisha kwamba kinatoa wataalamu walio mahiri katika masuala ya forodha na kodi ambao watawezesha kuisaidia serikali kukusanya mapato kwa wingi. Kadhalika, chuo kinawajibika kufanya tafiti ambazo zitaondoa changamoto katika mfumo wa kodi na forodha nchini na hivyo kurahisisha ulipaji wa kodi kwa hiari. Kwa kuwa tumefikia kiwango hicho kikubwa hadi Jumuiya ya Afrika Mashariki kuamua kuja kwetu, kuamua kwetu ndo senta, niwaombe sana mkuu wa chuo tuendelee, na ikiwezekana SADC pia waamue kuja kwetu iwe ndo senta yao. Na hilo linawezekana, mkuu wa chuo, kwa umahiri wenu na uwezo wenu Mungu aliowajalia, naamini kabisa sio tu East Africa bali hata SADC na Afrika kwa ujumla wanaweza kuamua kabisa chuo hiki kikawa ndio senta ya umahiri wa ulipaji kodi ulimwenguni. Ndugu mwenyekiti wa bodi, ni mategemeo ya Wizara ya Fedha na serikali kwa ujumla kwamba jitihada za chuo katika kutoa mafunzo ya forodha na kodi zitachangia kwa kiwango kikubwa juhudi za serikali katika kutekeleza mipango ya maendeleo ambayo inahitaji rasilimali fedha kutoka vyanzo mbalimbali vya mapato kwa kuzalisha vijana wenye uweledi wa ukusanyaji mapato na kutoa ushauri wa ulipaji kodi. Uweledi wenu na taaluma yenu wanachuo, nikuombe sana mkuu wa chuo, fanyeni tafiti ambazo zitatoa suluhu ya changamoto hizo. Suala hili lipewe kipaumbele kutokana na kubadilika kwa namna biashara inavyofanyika ulimwenguni. Tunahitaji kuhakikisha biashara zinafanyika kwa mtandao au zinazofanyika kwa mitandao zinafanyika ipasavyo na kodi stahiki inakusanywa kikamilifu kwa wakati. Serikali inatambua kwamba ziko biashara ambazo zinafanywa kwa njia ya mtandao, bado hatujatengeneza mfumo mzuri wa ukusanyaji kodi katika biashara ile ya mtandao. Na ulimwengu leo umebadilika, kila kitu kipo kwenye utandawazi. Kwa hiyo niwaombe sana, katika tafiti zetu mshauri serikali yenu kuona namna bora ya ukusanyaji wa kodi wa biashara ya mtandao bila kuathiri biashara hiyo na wafanya biashara.
Wahitimu wetu hao walioko hapa mbele leo nao pia watapata nafasi ya kukusikiliza na kuelewa kile ambacho taifa linatarajia kutoka kwao wakiwa wasomi katika fani ya forodha na kodi. Najiunga na wanaenda kujiunga na group la wasomi sasa, na kwenye mitandao kwa watu wakiona wanavaa magauni hivyo waga wanasema tuwaambie au tusiwaambie. Sasa wacheni kwanza washerekee afu tutawaambia. Sijui mtaambiwa nini. Mheshimiwa mgeni rasmi, forodha na kodi ni nyanja ambazo zinabadilika badilika sana, na kwa sababu hiyo zinaongeza sana ugumu wa kusimamia kila kukicha, na hasa kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Hii inafanya mamlaka nyingi za mapato duniani kuhakikisha zinakuwa na taasisi zake za mafunzo kama ilivyo hapa Tanzania. Kwa msingi huu, Chuo cha Kodi ni muhimili mkubwa katika shughuli za Mamlaka ya Mapato Tanzania, kikibeba wajibu wa kujenga uwezo endelevu wa watumishi wa Mamlaka ya Mapato ambao ndio walengwa wakuu wa mafunzo yake. Na ndio tumesikia hapa kutoka kwa viongozi wa chuo pamoja na mwenyekiti wa council yao akisema kwamba na sisi kwenye board, nani kwenye huko TRA imeanzishwa, chuo kimeanzisha special courses kwa ajili ya wafanyakazi. Huwezi kupanda mpaka umepitia hizo kozi. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa hiki chuo. Ni taasisi ya kipekee ya elimu ya juu hapa nchini inayotoa mafunzo ya forodha na kodi kwa weledi wa hali ya juu kwa wadau wa mamlaka, ikiwa ni sehemu ya juhudi za mamlaka kuongeza voluntary compliance. Ni dhahiri kusema kwamba chuo hiki kina umuhimu wa pekee katika taifa letu. Kwetu sisi Bodi ya Wakurugenzi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania tunajivunia uwepo wa chuo hiki. Ni kutokana na sababu hiyo tunaendelea kukiimarisha chuo hiki ili matarajio ya mamlaka kuwa na wafanyakazi wenye uwezo na utaalamu wa kutosha yaweze kufikiwa. Tutaendelea pia kutoa ushauri pale panapostahili na kuyafanyia kazi mapendekezo kutoka kwa Baraza la Chuo cha Kodi na wadau wengine kwa mustakabali wa maendeleo ya chuo.
Chuo chetu kimeendelea kutekeleza na kutimiza kwa weledi na ufanisi mkubwa wa wajibu huo katika kila mwaka wa fedha, ambapo kumekuwa na ongezeko kubwa la wahitimu na watumishi waliojengewa uwezo kwa nyakati tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, ufanisi katika uendeshaji wa chuo umetokana na utekelezaji wa miongozo na ushauri unaotolewa na Bodi ya Wakurugenzi ya Mamlaka ya Mapato, Wizara na serikali kwa ujumla, pamoja na wadau mbalimbali wanaohusika na chuo chetu. Lakini pia chuo hiki kinasimamiwa kwa umakini na Baraza la Chuo cha Kodi. Hivyo nichukue fursa hii kushukuru na kupongeza Baraza la Usimamizi wa Chuo cha Kodi kwa kazi nzuri ambayo imekiwezesha chuo hiki kutimiza wajibu wake kwa mafanikio makubwa. Naomba nitoe rai kwa Baraza la Chuo kuendeleza usimamizi zaidi katika kuzalisha wahitimu wenye weledi, uadilifu, uaminifu na uwajibikaji utakaoweza kuongeza tija na ufanisi katika utendaji wa kazi zetu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Sisi Mamlaka ya Mapato tumeweka masharti ya watumishi wetu ili wapande ngazi au madaraja, inawapasa kupata ujuzi unaoendana na nafasi wanazopandishwa kuzihudumia. Kwa hiyo bado mna fursa ya kufundisha watumishi wetu ili waweze kukidhi mahitaji ya Mamlaka ya Mapato kwa karne hii.